السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na uhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah tabaraka wa taala ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, jana tumeanza tafsir ya surati An-Nas, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, tukakomea hapo. Sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najikinga mimi na Mola mlezi wa watu, aliyemiliki watu, anayestahiki kuabudiwa na watu, naye ni Allah tabaraka wa taala. Tukaeleza ni kwa nini Allah tabaraka wa taala yeye peke yake anastahiki kuabudiwa, na kwa nini mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala hafai kabisa kuabudiwa. Tukataja sifa za uungu, sifa za uungu. Ili uwe ni Mungu unastahiki kuabudiwa, ni lazima uwe na sifa fulani ama uwe na mambo fulani. Tukaelezea mambo sita yaliyotajwa katika aya moja Allah tabaraka wa taala aliposema, wattakhadhu min duni llahi aliha la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wala yamlikuna lianfusihim naf'an wala darra wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Hawa washirikina wamewafanya kinyume cha Allah tabaraka wa taala miungu mingine, wanamshirikisha nao Allah tabaraka wa taala. Miungu hiyo hawaumbi, bali wao ndo wanaumbwa. Tukasema kwamba sifa ya kwanza ya Mungu anatakiwa awe yuko na uwezo wa kuumba. Ndio kaona hata Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema, naomba tusikize kwa makini, mfano huu ni mzuri sana ameutoa Allah tabaraka wa taala, walillahi mathalul a'la. Na siku zote Allah tabaraka wa taala ndo mwenye kutoa mifano mizuri zaidi. Asema, ya ayuha nnas dhuriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talibu wal matlub. Enyi watu munapigiwa mfano, usikilizeni kwa makini mfano huo. Hakika wale mnaowaomba kinyume cha Allah, Lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la, hawawezi kuumba inzi hata kama watakusanyika kwa malengo ya kuumba inzi. Kwa hiyo anastahili kuabudiwa ni yule anayeweza kuumba, na Allah tabaraka wa taala yeye ameumba vitu vingi, na vitu vikubwa alivyoviumba miongoni mwao ni mbingu na ardhi. Aantum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Hivi nyinyi muko na uzito au ni wakubwa zaidi mimi kuwaumba kushinda mbingu na ardhi? Allah aliposema kwamba mbingu na ardhi ni kubwa, isitupelekee sisi kuelewa ya kuwa alipata tabu sana kuumba mbingu na ardhi. La, hajapata tabu kuumba mbingu na ardhi, na hapati tabu kuumba chochote. Ndio akasema wama massana min lughub, wama massana min lughub, yani kuumba vitu hivyo vyote hatujahisi hata uchovu kwa kuumba hivyo vitu. Bimaana Allah tabaraka wa taala hakuchoka wala hajahisi uchovu, labda amehisi labda uzito uzito kwa kuwa ametaabika kuumba. La, hajataabika. Imeinushwa sakafu la mbingu na Allah ameliweka sawa. Hii mbingu ukiangalia, subhanallah, hii mbingu ukiangalia utaona kana kwamba imeenda chini hivi, lakini kumbe kule kuona imeenda chini ndo mwisho wa macho yetu, ndo maana utaona hivyo. Na kila ukitembea hakuna mahali utaona kwamba mbingu imeenda chini. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Aya nyuma inasemaje? Farji' al-basara karratayn yanqalibu ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Nyuma inasemaje nyuma? Hafidh. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji' al-basara hal tara min futur thumma irji' al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah tabaraka wa taala anatuambia angalieni mbingu, je, mtaona mahali popote katika mbingu kuna dosari au mpasuko au mapungufu? Hakuna. Na leo ukiangalia kitu chochote ambacho kwamba kinatengezwa na binadamu lazima kifanywe service. Satellite lazima ifanywe service, gari lazima service. Lakini tujiulizeni swali, kutokea Allah tabaraka wa taala aumbe mbingu na ardhi, lini imefanywa service? Hakuna. Na Allah tabaraka wa taala yeye ndo ameziwia mbingu na ardhi. Ukiona mbingu na ardhi vile zimetulia, ni Allah tabaraka wa taala amezifanya zitulie. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, yeye ndo ameziwia mbingu na ardhi zisitingike, ameziziwia mbingu hii isiporomoke chini, iko juu bila ya nguzo yoyote. Na leo wanasayansi wamekuja kugundua kwamba hii mbingu na ardhi zilipotengezwa, kabla ya mbingu kuwa juu na ardhi kuwa chini, kwanza zilikuwa zimeshikana hivi. Allah tabaraka wa taala ndo akaziachanisha. Haya ni mambo ambayo kwamba saa hii 2020 au 2000, miaka hii ya sasa, ndo wanasayansi wanagundua. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 1443 nyuma, Allah tabaraka wa taala ameshaeleza hayo. Ndo mara nyingi wanasayansi wakiisoma Qur'an wanasilimu kwa sababu wanaona mambo ambayo kwamba wameyagundua saa hii kupitia vifaa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshasema wakati wake ilikuwa hakuna kifaa chochote. Kwa hiyo ni guarantee amejua mambo haya, yule aliyefanya mambo haya ndo amefanyaje? Amemjulisha. Allah tabaraka wa taala anasema, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma.
Hivi hawajaona hao makafiri kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeshikana, tukaziwachanisha, mbingu tukaipandisha juu na ardhi tukaitandika vizuri. Kwa hiyo Allah anasema hao mnaoomba kinyume cha Allah hawawezi kuumba inzi. Subhanallah, angalieni Allah vile yuko na ufasaha mkubwa, amesema hawawezi kuumba inzi. Hakusema hawezi kuumba umbu, hakusema hawezi kuumba mende, hakusema hawezi kuumba chungu, amesema hawezi kuumba inzi. Kwa nini ametaja inzi? Kwa hawa watu wanaoabudu miungu kinyume cha Allah, hao miungu mnaoabudu hawezi kuumba inzi. Kwa nini ametaja inzi? Ametaja inzi kwa sababu tatu, kama alivyosema Imamu At-Tabari, Ibn Jarir At-Tabari amesema kwa sababu hizi. Sababu ya kwanza, inzi ni mdudu ambao kwamba yuko kwa wingi. Inzi ni mdudu ambao kwamba ni mwingi, si ndio? Na hivyo hivyo washirikina ni wengi. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wengi watu ni washirikina. Pili, ametajwa inzi kwa sababu inzi ni mdudu mchafu na washirikina wote ni wachafu. Ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najas, washirikina ni najis. Ndio maana Allah amewatolea challenge na mdudu mwenye sifa kama yao. Tatu, Allah tabaraka wa taala ametaja inzi kwa sababu inzi ni mdudu ambao kwamba ni dhaif. Ndio mwisho akasema dha'afa at-talibu wal matlub, bimaana amedhoofika mwenye kuomba na amedhoofika mwenye kuombwa, wote hawa ni madhaifu. Kidogo huyu mwenye kuomba yuweza msaidia yule ambao kwamba anamuomba. Ndio pale kuna sanamu limbebwa, labda lintolewa kwa boti, sanamu kubwa watu wanalitukuza, wanaomba wale wachukuzi, bebeni kwa makini asije akaanguka chini akavunjika. Sasa huyu Mungu yeye ndio yomnusuru mwenye kumwabudu, ama mwenye kumwabudu ndio yomnusuru Mungu wake? Ni nani yomnusuru mwenzake? Ndio Allah tabaraka wa taala akiongelea hawa miungu feki akasema, la yastati'una nasrahum wala anfusahum yansurun. Hao miungu feki hawezi kujinusuru, kuwanusuru wanaoabudu wao, na wao wenyewe pia hawezi kujinusuru. Ndio tukapiga mfano kisa cha Ibrahim jana, tukasema Ibrahim aliyavunja masanamu yote isipokuwa moja. Hao miungu wanaoabudiwa mbona tena imekuwa wanavunjwa tena, na miungu wengi wanavunjwa na mtu mmoja. Subhana Malik al-Quddus. Amekuja mmoja katika masahaba radhiallahu anhu, ni sahaba alisilimu akiwa mzee, kama sijakosea anaitwa Husain, Husain Ha Sad Ya Nun, Husain ibn Amr kama sijakosea. Amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametumwa na Makuraishi, nenda kwa Mtume. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mzee, akamwambia, ewe Muhammad, wewe umekuja na dini mpya ambayo kwamba sote wazee hatuijui. Wewe unatutukania miungu yetu, wewe unatuaibishia wazee wetu kwamba walichokuwa wakiabudu hakifai. Kwa hiyo tunakuomba ukome kuendelea na tabia hii isiyotufurahisha. Husain ibn Amr anaongea, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa adabu akamuuliza, mzee wangu umemaliza? Akasema naam. Naomba nikuulize maswali. Akasema uliza. Akamuuliza, ya Husain, kam ilahan ta'budu? Wewe Husain unaabudu miungu mingapi? Wewe Husain unaabudu miungu mingapi? Husain ibn Amr akasema, mimi naabudu sab'atu ilah, miungu saba, naabudu miungu saba. Sittatun fil ardi wa wahidatun fis sama. Naabudu miungu saba, miungu sita wako hapa ardhini na Mungu mmoja yuko wapi? Mbinguni. Akamwambia Hussein, ukipatwa na janga unamuomba Mungu yupi katika hao saba?
Akasema alladhi fi samaa, namuomba yule yuko mbinguni. Ewe Hussein, ukipatwa na njaa unamuomba yupi? Akasema namuomba yule yuko mbinguni. Ewe Hussein, ukiwa mgonjwa ama familia yako na ugonjwa waomba yupi? Yule yuko mbinguni. Akamuuliza, ewe Hussein, na huyo unayemuomba, je, anakujibu maombi yako? Akasema naam, ananijibu. Akasema subhanallah, unamuomba peke yake, anakujibu peke yake, lakini wakati wa kumshukuru wamshukuru yeye na miungu sita ambao kwamba hujawaomba wala hawataweza kukujibu iwapo utawaomba. Kweli Hussein, hii ni uadilifu na ni usawa? La, tilka idhan qismatun dhiza, hicho ni kigawanyo cha dhulma kabisa. Hussein ibn Amr ameingia na ushirikina na ukafiri, lakini alipotoka akatoka hali ya kuwa amemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa washirikina vile walivyokuwa wana akili ndogo, ilikuwa wakisema kwamba kumwambia Mtume Muhammad, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, hivi huyu Muhammad amejalia kwamba miungu ni Mungu mmoja tu? Hili ni jambo la kushangaza. Na kuuliza swali, wewe unanisikiliza, hivi Mungu kuwa mmoja ama Mungu kuwa wengi ni kipi ambacho kwamba ni cha ajabu zaidi? Hivi yule aliyokuumba peke yake ukimwabudu yeye na mwenzake, au ukimwabudu yeye peke yake, ni ipi uadilifu na ipi usawa? Subhanallah, yeye Allah ametuumba peke yake, lakini wakati wa kumwabudu tunamwabudu yeye na vile vitu tulivyoviumba sisi pia tunaviabudu. Si uadilifu huyu? Ikiwa vile tulivyoviumba sisi tunaviabudu, basi ni aula zaidi yule aliyotuumba sisi ndio tumwabudu peke yake. Kwa hiyo washirikina wamepigiwa mfano na nzi, hawawezi kuumba kwa sababu tatu. Kwanza ni mdudu yuko kwa wingi na washirikina ni wengi. Pili ni mdudu mchafu na washirikina ni wachafu wa moyo na akida. Tatu, mdudu huyu ni dhaifu na washirikina ni dhaifu. Ndo Allah akawapigia mfano, hawa ni madhaifu, hawezi kumuumba inzi, wacha kumuumba inzi. Hata yule inzi akichukua kitu, wao hawawezi kumshika wakampokonya kile kitu, hawezi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anastahili kuabudiwa yeye peke yake, kwa sababu amekuumba peke yake, kwa sababu yeye anaweza kukudhuru na yeye anaweza kukunufaisha, kwa sababu yeye anaweza kukunusuru. Angalieni Allah, yeye ndo amejalia kisu kilichomchinja kondoo, kisu hicho hicho kimeshindwa kumchinja Ismail alayhi salatu wassalam. Allah amemjalia bahari iliyomwangamiza Firaun na jeshi lake, bahari hiyo hiyo haikumwangamiza Musa alipotupwa aliyekuwa ni mtoto mchanga. Allah tabaraka wa taala amejalia moto aliotupwa ndani yake Ibrahim alayhi salatu wassalam ulikuwa bardan wa salaman kwa Ibrahim, lakini ilikuwa moto ule unatoa moshi na mvuke, wale wanaowasha nguo zao zaingia moshi, zaungua, watokwa na mafua, lakini yule yuko ndani ya moto utafikiri yuko ndani ya AC, hana madhara yoyote. Kwa nini huyu Allah asiwe yeye peke yake ndo anastahiki kuabudiwa? Baada ya kutaja majina matatu ya Allah tabaraka wa taala, Rabbi nnas, Maliki nnas, Ilahi nnas, sasa imekuja kuombwa maombi. Ombi gani ambalo kwamba ameliomba, ameamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah tabaraka wa taala aombe kinga kwake, akasema min sharri alwaswasil khannas, na kuomba ewe Mola mlezi wa viumbe vyote, uliomiliki binadamu wote, na wewe ambaye kwamba unastahiki kuabudiwa na viumbe wote, na kuomba unihifadhi na shari za wasiwasi. Alwaswas ni jina la mtendaji, ni jina la mtendaji, yule mwenye kutia wasiwasi, ambao kwamba ni al-khannas. Al-khannas alladhi yataqahqaru idha dhukira Allah, Khannas ni yule ambao kwamba anakimbia pindi Allah tabaraka wa taala anatajwa, naye ni shetani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha adhana almuadhdhin, pindi muadhini anapoadhini, shetani anakimbia, wala hu dhurat, yukimbia hali ya kuwa yuatoa nini? Yuatoa upepo, yani yuashuta, yukimbia mbio nyingi, yutafuta mahali ambapo kwamba ataenda asisikie nini? Asisikie adhana. Sasa ndo huyo amesifika kwa sifa mbili. Sifa ya kwanza alwaswas, yeye ndo mwenye kutia waswasi. Sifa ya pili alkhannas, yeye ni mwenye kukimbia pindi anapotajwa Allah tabaraka wa taala. Yokutia wasiwasi ili usimtaje Allah, na wewe ukimtaja Allah anakimbia zaidi. Huyu shetani ni mwenye kutia watu wasiwasi, na vitu vyenye kukutia wasiwasi ni vitu aina mbili vimetajwa katika Qur'an, vyenye kumsababishia binadamu awe na wasiwasi, na hakuna madhara makubwa waliokuwa nao au tuliokuwa nao binadamu kushinda wasiwasi. Wasiwasi ni madhara makubwa sana. Vitu viwili ndio vinamtia mtu wasiwasi. Kitu cha kwanza ni nafsi. Nafsi yako inakutia wasiwasi. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, kwa hakika tumemuumba binadamu na tunajua ni kitu gani kinachomtia wasiwasi yeye, yani nafsi yake inamtia wasiwasi, tunajua ni wasiwasi wa nini. Kitu cha pili kinachomtia mtu wasiwasi ni shetani. Hata binadamu Allah sema fawaswasa lahu shaitan qala ya adamu hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla. Shetani akamshawishi nani? Akamtia wasiwasi binadamu na akamwambia nikujulishe mti ambao kwamba ni wa milele, utakupa ufalme ambao kwamba utakwisha. Kamshawishi, akamtia wasiwasi mpaka binadamu akaenda kinyume na amri ya Allah tabaraka wa taala. Fanasiya Adamu, Adam akasahau, kisha baadaye akamaasi Mola wake. Ni shetani. Hii nafsi inakupa wasiwasi ya nini? Na shetani anakupa wasiwasi wa nini? Nafsi mara nyingi inakupatia wasiwasi wa shahawat, inakupatia wasiwasi wa shahawat, na shetani mara nyingi anakupatia wasiwasi wa shubuhat. Nafsi inakupatia wasiwasi wa shahawat, nafsi inakushawishi kwa upande wa matamanio na shahwa, na huku kushawishiwa mara nyingi na nafsi inakushawishi kwa kumaasi Allah tabaraka wa taala kwa mambo yote ya munkarat, fanya hivi, fanya vile, utapata utamu, utapata vile. Waweza kuwa wajua ni munkar, haifai, lakini nafsi inakushawishi na kushawishi mpaka mwisho wasikitika kwamba misha muasi Allah tabaraka wa taala. Inna an-nafsa la ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Hakika nafsi, angalia Allah ametumia sighatul mubalagha akasema la ammaratun bisu. Mara nyingi nafsi inakuamrisha machafu, inakuamrisha maovu, inakutia wasiwasi, isipokuwa nafsi iliyorehemewa na Allah tabaraka wa taala. Na nafsi iliyorehemewa na Allah tabaraka wa taala ni ile nafsi ambayo kwamba imeenda kuketi karibu na Allah, ndio maana ikapata rehma ya Allah. Lakini nafsi itakayokuwa mbali na Allah itakosa rehema ya Allah. Ndio ukaona hata wale wanaopotezwa na shetani na nafsi wako mbali na Allah, lakini waliokuwa karibu na Allah, Allah tabaraka wa taala asema innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum birabbihim yushrikun. Hakika yeye shetani hana uwezo, hana nguvu ya kuwashawishi na kuwapoteza zaidi wale ambao kwamba wanamwamini Allah na wanamtegemea Allah tabaraka wa taala, isipokuwa uwezo wao, uwezo wake na nguvu zake ziko kwa wale ambao kwamba wanampenda nani? Wanampenda yeye shetani.
Shetani ni adui yetu, inna shaitana lakum aduwan fattakhidhuhu aduwa. Na hapa napenda nitoe faida, faida ndogo tu. Faida gani? Sisi tuko na maadui aina mbili. Tuko na adui ambao kwamba baadhi ya sehemu yapatikana na sehemu zingine hapatikani, na tuko na adui ambayo kwamba yuwapigwa vita kwa wakati fulani na wakati mwingine hapigwi vita, na adui mwingine yuwapatikana kila mahali na yuwafaa apigwe vita kila siku. Sijui mnanielewa? Tuko na adui aina mbili. Adui fulani yeye kuna sehemu fulani yopatikana na sehemu zingine hapatikani, na aina ya pili, huyo adui wa aina ya pili yopatikana kila mahali tulipo, kila mahali popote utakapokuwa, huyo adui tuko naye. Pili, kuna adui ambaye kwamba yapigwa vita part time na time nyingine huwezi kumpiga vita, lakini kuna adui ambaye kwamba kila wakati lazima umpige vita. Katika hao maadui wawili ni nani adui hatari sana? Ha? Adui hatari sana ni nani? Ni yule ambaye kwamba yupatikana kila mahali. Adui hatari sana ni yule ambaye kwamba yafaa apigwe vita kila wakati. Lakini yule ambaye kwamba sehemu zingine hapatikani si hatari. Yule ambaye kwamba hapigwi vita kila wakati sio hatari. Kwa nini nasema hivi? Nakusudia kwamba mara nyingi utapata wengi katika vijana wako tayari wao kwa kuipenda dini yao wampige vita adui ambao kwamba sehemu zingine hapatikani, wampige vita adui ambao kwamba iwafaa apigwe vita part time, lakini wanasahau kumpiga vita adui anayepatikana kila mahali, wanasahau kumpiga vita adui ambao kwamba yafaa kila wakati apigwe vita. Tawapigia mfano. Mfano Allah tabaraka wa taala amesema waqatilu almushrikina kafa jahidil kuffara walmunafiqina waghluz alayhim. Hawa ni maadui wa Allah, wafaa kupigwa vita ndio, lakini hawa kuna sehemu hawapatikani na hawa wanapigwa vita part time. Lakini kuna adui ambao kwamba kila wakati afaa kupigwa vita. Adui wa kwanza ni nani? Inna shaytana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa. Huyu ni adui ambao kwamba kila wakati wafaa umpige vita wewe, na kumpiga kwako vita ni kumwasi yeye na kumtii Allah tabaraka wa taala. Adui aina ya pili afaa kupigwa vita kila wakati ni nafsi. Inna nafsa la ammaratun bisu. Adui aina tatu ambayo kwamba kila wakati wafaa umpige vita ni dunia hii ambayo kwamba imewalaghai watu na kuwaghuri watu, watu wadhulumiana kwa sababu ya dunia. Uipige vita. Wallahi, yoyote ambayo kwamba atanang'ana kupiga vita maadui hao watatu atafaulu fi dunya wal akhirah. Pige vita dunia, uipige vita nafsi yako, uimpige vita shetani. Hawa ndio maadui ambao kwamba kila wakati tuko na wao na kila sehemu tuko na wao. Hii nafsi inakutia wasiwasi, wewe unapata wasiwasi. Leo angalieni ndoa nyingi zimeharibiwa. Utapata mtu mashaallah ameoa mke mzuri, mwenye dini, mwenye adabu, mwenye heshima, lakini muda tu mchache mtu amemwacha. Mbona umemwacha? Ah, mimi nina wasiwasi na yeye. Huyu ni shetani ambaye kwamba kutia wasiwasi. Bali nishaona mmoja katika waume amemuoa mke wake na yuko na wasiwasi na mke wake, baadaye yutafuta namba ambayo kwamba mke hajui, yuampigia mke wake kumtongoza, ila ajue huyu mke kweli ni mwaminifu, basi mwaminifu. Shekhe, wanawake ni viumbe ambao kwamba wako madhaifu sana, wana mapungufu mengi sana. Yeye ampigia mke wake amtongoza, wajua mimi nakupenda, wajua hivi na hivi, nataka nikuoe vile na vile. Kisha maskini ya Mungu, mke ndo huyu, nafsi yake ni dhaifu, mara shateleza, sawa vipi nini, mara shamwacha. Wewe sikuamini tena. Ikiwa nimekupigia simu nikakuongelesha na umeingiliana vizuri kwa mistari yangu, watu wangapi wewe watakuwa wamekufanyia hivi? Kwa hiyo kuanzia leo nimekuacha wewe, si mke wangu. Hii yote ndio vitimbi vya Iblisi alayhi lana. Anakuletea wewe waona kwamba umepata sababu ya kimsingi kumwacha mke wako, Kumbe subhana malik al-Quddus, lile lengo lilikuwa linataka Iblis ndio umelipata. Bali mwingine yomwacha mke wake bila sababu. Kwa nini umemwacha? Kwa sababu mimi nina wasiwasi na yeye, sina amani kila wakati na mshukushuku. Sasa kujiweka na wasiwasi kila wakati kila wakati naona ni dhiki. Sasa bora nimwache nibakie tu na amani, sina wasiwasi na mtu yoyote. Hizi ndo zile mishari alwaswasi khannas watu wanazipata. Shetani anatutilia wasiwasi, hatuna amani. Mtu anachokiongea, yuongea jambo labda ni zuri, yokusudia khair, lakini shetani akutia wasiwasi, huyu amesema hivi, amekusudia nini? Mbona niambie hivi? Kuna nini? Yaani wewe ujaribu kufikiria, ujaribu kufikiria positive side, unafikiria negative side tu. Negative thought ndio unazifikiria wewe, mbona ameniambia hivi? Yaani neno lake hata kama liko na side nzuri, shetani yukutia wasiwasi, wewe uelewa side mbaya. Na hii tabia hii mara nyingi iko kwa wanawake. Tabia hii, wewe mume utaongea jambo zuri, umkusudie mke wako jambo zuri, lakini yeye atachukulia ile jambo, mbona wewe umeniambia hivi? Kwa nini? Yaweza kuwa umeniambia hivi kwa sababu wewe uko na jambo fulani. Yaani wanawake sana wako na tabia hii, wanaume pia wako nao, lakini sana 90% uko wanawake tabia hii. Ndio Allah tabarak wa taala anasema katika Qur'an, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, waambie waja wangu waseme maneno mazuri, hakika shetani yuwatia ufisadi baina yao na chuki. Shetani anakufanya unamdhania mtu vibaya. Wewe kwa wasiwasi uliokuwa nao unamwona huyu mtu hafai, huyu mtu si mwaminifu, huyu mtu vile na vile. Subhanallah, kumbe mtu hayuko huko kabisa. Tawatoleeni kisa kimoja nimesoma mahali. Jamaa mmoja asema nimefanya kazi mahali na bosi wangu. Mimi nilikuwa, huyu jamaa alikuwa ni bawabu, yani mwenye kuchunga. Asema kila siku bosi wangu yuingia, yuatoka. Kila kiingia namsalimia, lakini hajibu salamu. Nimefanya kazi hapo kwa muda wa miaka 2 ama 3, bosi hajibu salamu. Hasa mimi ikawa lanitia dhiki, mbona bosi hajibu salamu, mbona hajibu salamu? Nikawa nahisi labda kwa vile mimi ni mfanyikazi, yuona aibu akijibu salamu yangu. Imeendelea siku hivyo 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 hivyo, bosi waingia akitoka namsalimia, lakini hajibu salamu yangu. Nimekuwa na wasiwasi zaidi, nikadhania bosi huyu ni mjeuri. Sasa ilikuwa mimi familia yangu ni maskini sana. Kile chakula anachokula nikipewa mimi nipeleke kwa dustbin, naenda na dondoa dondoa kile ambacho kwamba naweza kupelekea familia yangu, nachukua na wapelekea wao wale. Siku moja huyu bosi akaona vile ninavyofanya, hakuniambia kitu. Kuanzia siku hiyo, kile ikifika muda wangu wa kutoka, nishamaliza kazi na rudi nyumbani, napata katika mlango wangu nimewekewa maboksi ya chakula. Ni yangu, nachukua napeleka nyumbani kila wakati. Sijui ni nani ambao kwamba hajakuweka, lakini mimi naona tayari zishaekwa. Kila nikiondoka lazima niende nyumbani na chakula mimi. Familia yangu wanafurahika, na sijui ni nani yofanya hivyo, lakini bado nimemwekea kinyongo na chuki bosi wangu, mbona mimi kila nikimsalimia ajibu salamu. Siku zikasonga, bosi akafariki. Bosi alipofariki ikawa sioni tena zile boksi za chakula zikiwekwa mlangoni mwangu. Ikawa niko na wasiwasi, ni nani alikuwa akileta, mbona haleti tena? Ningemjua ingekuwa namfuata alipo, nimbembeleza aendelee kuleta. Basi baadaye ameketa na huzuni, akaja mke wake bosi, mbona una huzuni, mbona kwa hivyo? Akasema kuna mtu alikuwa akiniletea chakula kila nikiwa natoka, lakini kuanzia saa hii siletei tena, sijui ni nani alikuwa akiniletea. Akamwambia hujui ni nani? Yule bosi wako ndio alikuwa akikuletea chakula. Akafurahika, lakini furaha ile haijaondosha kinyongo alichokuwa nacho bosi ajibu salamu yake. Sasa nataka kujua kwa nini bosi ajibu salamu yake. Akamwambia yule bosi ndio alikuwa akileta na ameshafariki. Ikajulikana sadaka aliyokuwa akiifanya baada ya kuwa yeye ameondoka duniani.
Kweli hawa ndo watu ambao kwamba miongoni mwa wale watakaozibwa na kivuli cha Allah siku ya Kiyama, wa rajulun tasaddaqa biyaminihi, mtu ambao kwamba ametoa kwa mkono wake wa kulia, fa akhfaha, akaficha sadaka yake, hatta la ta'lamu shimalu, mkono wake wa kushoto haujui. Hii ni kinaya kuonesha mtu yafanya khairi bila ya kujulikana, na hii ni mambo ambayo kwamba imethibiti hata kwa watu wema. Mtu alikuwa akifanya khairi, mmoja katika watu wema ni tajiri, wamfanyia khairi mwanamke mjane, na yuwaambia mrafiki yake, naomba ufanye bidii huyu asijue mimi ndo namfanyia hii khairi. Baada ya kufa, kwa sababu yeye ndo alikuwa akipeleka kile chakula kwa yule mjane, siku hiyo ndo yule akaja kumwambia, leo nitakwambia aliyokuwa kusaidia ni nani, kwa sababu tayari ushamuingiza kaburini. Na hao ndo watu wazuri na wema tunawataka wakati huu. Sasa alipomwambia kwamba ni bosi na ameshafariki, baada ya siku mbili chakula ikawa chaletwa tena. Yule mtoto wake bosi ikawa yuendeleza kheri aliyokuwa akifanya babake. Na watoto wenye tabia hii saa hizi ni wachache. Wallahi utapata mababu, mababa walikuwa wema, lakini watoto wanaokuja baadaye wanakatiza ile jambo zuri waliokuwa wakifanya baba yao. Badala wao walinawirishe, wao ndio walikatiza, waona watafilisika, pesa ziwatoshi, linakatizwa moja kwa moja. Huyu mtoto akaendeleza, lakini sasa kila akionana na yule mtoto pia akimsalimia yule mtoto, mtoto hajibu salamu. Sasa kazidi machungu, baba na mtoto tabia zao ni moja vile vile. Siku zikasonga zikasonga, siku miongoni mwa siku akasema leo lazima nijue mbivu na mbichi. Alipokuja yule kijana akapeana chakula, akamsalimia asalamu alaikum. Kijana ni bosi, hawezi mkarapia, akarudia tena salamu, assalamu alaikum akarudia tena kwa sauti ya juu zaidi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yule kijana akageuka akamjibu alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Kisha baadaye akamwambia njoo, mimi nimepatwa na maradhi ambayo kwamba babangu ilikuwa yuko nao. Maradhi gani? Babangu ilikuwa ni kiziwi asikii, na mimi pia ni kiziwi kama babangu. Ndo maana wewe umetoa sauti kubwa zaidi, nimepata kusikia kwamba wanisalimia nikajibu salamu. Wakati huo ndo huyu mfanyakazi alisononeka zaidi, bosi wangu mimi nilikuwa nimemwekea kinyongo na chuki kwamba yuko na ujeuri, kumbe subhanallah, salamu zangu zote ninazopeana yeye hazisikii, ni kiziwi. Sasa mara nyingine unaweza kitu kumdhania mtu shari shari shari, kumbe subhanallah, huyo mtu hakusudii shari yoyote na ni mtu mzuri zaidi. Na hii yote inaletwa na shetani, min sharri alwaswasi alkhannas. Na wallahi mlango wa waswasi uko sehemu nyingi. Utapata mtu ametawadha, lakini amfika atakupiga takbiratul ihram, Allahu akbar, mimi naweza kuwa sina udhu mimi, ama udhu umetenguka, ama nilisahau kufuta kichwa, ama nimesahau nimetawadha mkono huku maji haikufika mpaka katika kisukusuku, yotoka yuenda kutawadha tena upya. Kama mfano kuna shekhe mmoja elezwa, jamaa amemwambia shekhe, mimi nimpatwa na janaba, nikaenda nikaogelea ndani ya mto, alafu nikitoka naona janaba hakuna, yani bado sijajitahirisha na janaba. Sasa shekhe, nifanyeje? Shekhe akamwambia huyo mtu, mimi naomba usiswali tena, wacha kuswali kabisa. Kwa nini niwache kuswali? Asema kwa sababu wewe ni mwendawazimu, na mwendawazimu haruhusiwi aswali. Kwa nini wewe ni mwendawazimu? Kwa sababu itakuwaje wewe umetoka nyumbani uko na janaba, umekuja ukaingia kwa mto ukaogelea, kisha baadaye watoka wasema ya kuwa bado uko na janaba, si mwendawazimu? Sasa huu mlango wa wasiwasi, au mtu atatoka nyumbani kwake amekuja mpaka msikitini atakupiga takbiratul ihram, yuko na wasiwasi, mimi sijatia nia bado, yuavunja atie nia. Kwani wewe kutoka nyumbani mpaka ufika msikitini bado hujatia nia, hujui waje kufanya nini msikitini? Ukifika hapo sasa una wasiwasi, bado ushapiga takbiratul ihram, unaona hii haikuwa original, haijaingiliana vizuri, mikono bado haijafika kwa masikio, hiyo nimepigia hapa chini. Kwa hiyo rudia tena, fungua sala, Allahu akbar, uhakikishe mkono umefika mahali pake vizuri. Ukiendelea kidogo, mara nimesahau, Wamwona mtu swala moja iweze swali mara tano, ampata dharura hii antoka ameenda kutawadha, ampata ile ameanza upya. Hizi zote ni waswasi ambao kwamba yaleta shetani katika swala. Sasa wewe ili kusalimika na waswasi kama hizi, ni wewe kila ukipatwa na waswasi ista'id billahi minash shaitani rajim, muombe Allah isti'adha, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billahi minash shaitani rajim. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii ndio waswasi ambao kwamba wengi wengi imeingia ikakosekana amani na utulivu, dhiki nyingi sana. Sasa kile ikikupata waswasi wewe sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na ili sikupate waswasi kama hii, kithirisha kumtaja nani? Allah, kufanya dhikri zaidi, kwa sababu huyo amesifika ni al-khannas. Kwanza yuko na sifa ya kwanza ya kutia waswasi, pili yuko na sifa ya pili al-khannas, wakimbia pindi wewe utakapomtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni wewe ukithirisha kumtaja Allah kila wakati ili waswasi ikuondoke. Mwisho kabisa Allah amesema min alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ni yule ambaye kwamba anatia waswasi katika vifua vya watu. Unapatwa na dhiki na waswasi katika kifua chako, hauna amani, hauna raha. Akasema minal jinnati wan nas. Na angalieni ufasaha wa maneno ya Allah tabaraka wa taala, akasema minal jinnati wan nas. Hii minal jinnati wan nas imeingia kwa tafsiri mara mbili. Iko na tafsiri ngapi? Mbili, na zote ni tafsiri sahihi. Akasema minal jinnati wan nas, hawa wenye kutia wasiwasi katika vifua vya binadamu ni miongoni mwa majini na binadamu wenyewe. Miongoni mwa majini na binadamu. Majini watakutia wasiwasi na binadamu watakutia wasiwasi. Shekhe, mimi nilipotoka bwana, nimepita mahali bwana, nilimwona mke wako sehemu mpaka nimeshangaa sana. Wewe umemwona mwanamke amevaa buibui tayari ushamhukumu ni mke fulani. Sasa wamtia wasiwasi huyu bwana sasa na mke wake. Sasa hawa binadamu pia nao wanatia wasiwasi. Nilimuona bwana kweli mpaka mimi mwenyewe sikuamini, nikasema bora tu nije nikwambie wewe mwenyewe. Kumbe huyu yuje kuharibia nyumba yako, wewe ndio uone kupendea khairi. Subhana malikul quddus. Sasa minal jinnati wan nas, katika majini na binadamu wanatia wasiwasi. Na jini yote wasiwasi, lakini binadamu wasiwasi wake una effect kubwa kushinda jini. Kushinda jini. Kwa sababu jini ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim ashaenda zake. Ukisoma adhkara ashaenda zake. Lakini huyu binadamu soma Ayatul Kursi upige a'udhu billahi 100, lakini kila siku kwako akitaka kuja kutia wasiwasi atakuja tu. A'udhu billahi hizo azimziwia asifike, atafika kama kawaida. Kwa hiyo huyu binadamu mwenye kutia wasiwasi ana athari kubwa sana kushinda jini, kwa sababu jini kuna njia ya kumdhibiti kwa kutaja dua na kumwomba Allah tabaraka wa taala zaidi. Tafsiri ya pili, min aljinnati wan nas, huyu shetani anatia wasiwasi, hawatii wasiwasi tu binadamu, yuwatia wasiwasi majini, pia yuwatia wasiwasi binadamu, yuwatia wasiwasi wote katika majini na binadamu wote wanatiwa wasiwasi. Kwa hiyo tumeelewa tafsiri ya kwanza, wanaotutia wasiwasi ni katika majini na binadamu. Tafsiri ya pili, huyu shetani yuwatia pia wasiwasi majini na binadamu. Tumeelewana vizuri? Hii ndo tafsiri fupi tuliyojaliwa kuieleza na kuimaliza leo, Surat An-Nas, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Natumai inshallah itakuwa tumefaidika kidogo, na namuomba Allah tabaraka wa taala tupe uhai na uzima. Wiki ijayo tuje tuingie tafsiri ya Surat Al-Falaq. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fi hayati dunya fil akhirah. Allahumma khtim bis salihati a'malana. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fil maut. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.